WANANCHI wa vijiji vitatu vya kata ya Manda, halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, wanataraji kuondokana na changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama baada ya serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kupeleka mtambo wa kuchimba maji katika eneo hilo. Mtambo huo unategemewa kuchimba visima virefu katika vijiji vitatu vya kata ya Manda mwambao wa Ziwa Nyasa kufuatia changamoto ya kukosekana kwa vyanzo vya maji vya uhakika katika eneo hilo la mwambao.
Katika visima hivi ambavyo vinaenda kuchimbwa Kisaula na Sagaru iko ndani ya kata yangu. Imani ndani ya kata yangu, muda mfupi watu wangu wale wote ambao wanaamka usiku kufuata maji watapata maji. Kabisa wananchi wangu walikuwa wanapata shida sana maji. Kuna mto mmoja unaitwa Nchuchuma. Wananchi hawa wakitaka maji ya kunywa walikuwa wanaenda kwenye mto. Kwa sababu ni mto ambao unapitisha maji ambayo ni machafu na masika, kiangazi ukauka, wanachimba chimba pale chini wanayakuta maji. Yale maji kuna wakati mwingine yale maji yanakuwa machafu, mifugo huwa inaenda pale inakunywa yale maji, na mwanadamu akiona maji yale yamechafuka anatoa tena mchanga ndipo achote maji ya matumizi ya nyumbani. Hakika kabisa wananchi wangu walikuwa wanapata shida na kulalamika, lakini tunataka tumpongeze Mama Samia kwa jinsi gani ameweza kuleta chombo kama hiki. Tunampongeza sana Mama Samia Suluhu. Katika kata yangu anachimba Igalu, anachimba Sagalu, anachimba Kisaula. Ni nani kama mama? Hakuna. Hakuna, hakuna jamani, hakuna. Mama mwenye uchungu, mama mwenye hakika, mwenye huruma. Mimi nampongeza mama 100% kwa sababu ni nani ambaye anaweza akatoa miradi visima vitatu kwa wakati mmoja? Vitatu. Lakini baada ya kuona mama huyu unasua mradi wa kwanza kaleta wa muda, afanyeje? Afanyeje mama? Sisi tunasema mama adumu na aendelee, kwa sababu mama, kila Mtanzania, kila mtu anamwona kwamba pale kuna hitaji ya maji.
Kijiografia. Kwa hiyo watu wetu, wananchi wetu walikuwa wanashuka kutafuta maji mabondeni, lakini kupitia mradi huu tuna imani kabisa hiyo changamoto itakuwa haipo, tutaondokana nayo na tutakuwa angalau tuko vizuri kama wenzetu.
Na wilaya nzima. Hii ni historia. Mji huu tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Mji huu ilikuwa ni malalamiko ya maji kuliko malalamiko yote. Lakini saa hizi ukifika watu wamependeza, watu wameoga. Kina mama walikuwa wanashindwa kufanya hata shughuli za uchumi. Walikuwa wanafata maji mbali na maji yenyewe yalikuwa sio mazuri. Hospitalini huko wagonjwa walikuwa wanaongezeka kwa sababu walikuwa wanapata maji sio salama. Lakini kwa kweli mama ametuheshimisha sana watu wa kata ya Ludewa na wilaya nzima kwa ujumla. Shilingi bilioni 7 kwa mradi wa maji sio ndogo. Lakini pia hata kwenye miradi mingine.
Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Ludewa ikiongozwa na mwenyekiti wake Victoria Mwanziva ambaye ndiye mkuu wa wilaya hiyo imefanya ziara ya kukagua miradi ya maji yenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 13 ambayo imeanza kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo tulianzia kata ya Mavanga, tukapita tukaangalia, tukapita maeneo ya Nyamapinda, tuliona site visit kabisa, wakandarasi wakilaza mabomba, lakini tumekuja kwenye tenki letu kubwa la mjini la Ludewa mjini, tenki letu lenye thamani ya zaidi ya bilioni 7, tumeangalia utekelezaji wa mradi huo, lakini tumepita Iwela, tumepita hapa Igalu, na lengo ni kuzidi kuangalia kazi zinazofanywa na RUWASA na mamlaka ya maji vijijini na mamlaka ya maji mjini wilayani Ludewa. 3 milioni 866,290,252.86. Fedha hizi zinaenda kutekeleza miradi 7 hapa wilayani Ludewa ili kuweza kuendelea kuboresha upatikanaji wa maji wilayani Ludewa. Sisi kama wasimamizi, sisi kama viongozi wa hapa wilayani tunahakikisha kwamba tunashirikiana na wataalamu kufuatilia kwamba fedha hizi zinakuwa na tija na kuangalia kwamba thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi yetu yote. Ila kubwa zaidi tunahakikisha kwamba azma ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kumtua mama ndoo kichwani inaenda kutimia na watu wanapata huduma bora ya maji katika maeneo yote wilayani Ludewa. Ndiyo maana tunazunguka kata zote kuweza kuhakikisha kwamba huduma bora zinapatikana katika ziara zetu hizi za kisekta, na leo rasmi tumehitimisha ziara ya sekta ya maji wilayani Ludewa.
Hali ikoje kwenye miradi ambayo umeipitia? Imeanza kuhudumia wananchi na pengine labda una kauli gani kwa wananchi kuendelea kuitunza na utunzaji wa mazingira?
Hali iliyopo kwenye miradi tuliyoipitia kiukweli yote ipo zaidi ya 70% kwenye utekelezaji, na hicho kinatupa moyo kwamba inaendelea kumaliziwa kutekelezwa. Wakandarasi wapo saiti, lakini viongozi wetu kwa maana ya wataalamu wa idara za maji nao wanasimamia na sisi pia tunasimamia kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi husika. Ila kubwa zaidi, rai yangu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji, na hilo ndilo la msingi. Vyanzo vyetu vya maji, wilaya yetu tumebarikiwa zaidi ya vyanzo 150 vya maji. Wilaya ya Ludewa ina vyanzo vingi vya asili vya maji. Tulitembelea kwenye baadhi ya vyanzo na kujihakikishia kwamba wananchi wanaendelea kushirikishwa katika utunzaji wa vyanzo vya maji, huduma zile, matukio yale yanayofanyika ya kilimo na ufugaji basi yasiendelee kando ya mito na katika vyanzo vya maji, ili tuweze kuvitunza kwa vizazi vijavyo. Lakini kubwa zaidi, tumewashirikisha wananchi kwenye utunzaji wa miradi ya maji ili iweze kudumu na kudumu. Miradi yetu ya maji iendelee kubaki kwenye hali nzuri, iweze kuhudumia wananchi kwa wingi. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akileta emergency. Yani kuna miradi ya muda mrefu, lakini pia kuna program za muda mfupi. Ndio kinachoendelea hapa Igalu. Ina maana kuna uchimbaji wa visima unaoendelea na magari yale yaliyonunua nchi nzima 26, na kwa gari la mkoa wa Njombe lipo hapa wilayani Ludewa linaendelea kufanya kazi, linachimba visima vya maji kwenye kata ya Manda ili kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora ya maji.
RUWASA kuhakikisha kwamba maeneo yote yenye vyanzo vya maji yanatunzwa ipasavyo, lakini pia na kusimamia sheria zetu ndogo. Hapa tunaye mtendaji wa kata, tunaye mtendaji wa kijiji, lakini pia tunaye mheshimiwa diwani. Kwa sababu sisi wananchi tuna uhitaji wa kutumia haya maji, ni vyema tuhakikishe kwamba tunakuwa ni walinzi wa kwanza kwenye vyanzo vya maji. Na pale ambapo tutagundua kwamba kuna wananchi wanaharibu vyanzo vya maji, hatutasita kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini kwamba maji yanatumika kwa jamii kubwa. Lakini pia tushukuru RUWASA kwa namna ambavyo imetoa vipaumbele kwenye taasisi zetu. Tunaona hapa tulipo kuna kituo cha kuchotea maji, lakini pale shuleni pia kuna kituo. Kwa hiyo inarahisishia watumishi wetu ambao wako katika hizo taasisi kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, lakini pia wananchi ambao wanafika kuhudumiwa, kwa mfano zahanati, pia wanahudumiwa na wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo ni ahidi tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tutasimamia swala la mazingira pamoja na vyanzo vya maji ili miradi ambayo fedha ambazo zimeletwa Mheshimiwa Rais ziweze kuleta tija na zionekane katika uhalisia kwa wananchi ambao tunawatumikia. Asante sana.
Meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA Mhandisi George Maduhu ameeleza hali ya upatikanaji wa maji wilayani Ludewa.
Nikianza na eneo la mjini, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ni 67%. Tuna wakazi takribani 13,000 katika eneo la mjini, lakini kati ya watu 13,000 wakazi wapatao 8,000 wanapata huduma ikiwa ni sawa na 67%. Kwa eneo la RUWASA ambayo ni eneo la huduma za maji vijijini, hali ya upatikanaji tuko 73.4%. Sambamba na hilo, katika mwaka huu wa bajeti 2023-2024 wilaya ya Ludewa tunaendelea na utekelezaji wa miradi 7. Hii ni miradi jumuishi ikimaanisha miradi ya maji ambayo inatekelezwa na wakala wa maji vijijini RUWASA ambapo tuna miradi 6, lakini eneo la mji wa Ludewa tuna mradi mmoja. Kwa hiyo kwa ujumla wake tuna miradi 7 ambayo kimsingi tunaendelea kuitekeleza.
Na mradi huu kwa kifupi unahusisha ujenzi wa vitu mbalimbali ikiwemo kuanzia intake, matenki yako matatu ikiwemo hili lenye ujazo wa lita 500,000 ambao tayari sasa hivi limeshakamilika kwa 100%, bado kuunganishwa na mifumo mingine. Pia tuna ujenzi wa miundombinu mingine ikiwemo laini za usambazaji kwa zaidi ya kilomita 31 ambao tumempa mkandarasi sasa. Lakini tuna ukarabati wa mifumo ya maji mingine iliyopo ikiwemo ukarabati wa matenki ya zamani, ukarabati wa bomba za zamani za usambazaji na za vyanzo vingine mbalimbali. Pia tuna ujenzi wa ofisi ya mamlaka maji. Ofisi ya mamlaka maji ilikuwa haipo, lakini kwa sasa tumempa mkandarasi atajenga na ofisi ambayo itakuwa sehemu ya mradi huo.
Nadhani utaenda kumaliza tatizo la maji?
Mradi huu ukikamilika utaondoa changamoto ya maji kwa zaidi ya 100% kwa sababu upatikanaji wa maji kwa sasa uko 67%. Tunahitaji maboresho kidogo, na mradi ukikamilika utakuwa ni zaidi ya 100%.
Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni chaneli yako pendwa Njombe TV Online.